Mwaka 2021 kwa kuweza kushinda katika nafasi mbalimbali na kupewa zawadi za vyeti, vikombe na fedha taslimu. Halmashauri ni kama ifuatavyo. Tena nashukuru Mungu leo nimepewa kukaimu, afu halmashauri zote zilizoshinda ni zile ambazo ziko chini ya wilaya inayoongoza mimi. Hebu nipigeni hata makofi. Halmashauri ya mji wa Njombe ambayo imeshika nafasi ya kwanza katika halmashauri za miji, naomba tuwapigie makofi sana. Na halmashauri ya wilaya ya Njombe ambayo imeshika nafasi ya kwanza katika halmashauri za wilaya taifa. Makofi. Na uzuri mkuu wa wilaya Makete amekaa hapa na halmashauri yake imeshika nafasi ya pili. Naomba tumpigie makofi sana na watu wake. Nashangaa tumeshinda halmashauri zote mbili alafu Dasi sijaona hata akisimama, Dasi wa Njombe. Na wa Makete wamekaa tu kimya. Nilikuwa nachomekea. Nipongeze shule za msingi Iditima iliyoshika nafasi ya kwanza, kijiji cha Itambo iliyoshinda nafasi ya kwanza, Havanga kilichoshinda nafasi ya pili kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe, kijiji cha Ulanzi kilichopo halmashauri ya Wanging'ombe kilichoshika nafasi ya tatu. Nafasi hizi za ushindi zimeleta heshima katika mkoa na kutufanya tujivunie mafanikio haya katika masuala ya usafi wa mazingira. Ni matumaini yangu halmashauri nyingine zitaweka mkakati wezeshi wa ushindi wa mashindano katika mwaka huu wa 2022. Naomba tuwapigie makofi wote walioshinda na kuleta heshima kubwa kwenye mkoa wetu. Nitoe tu ushauri katibu tawala wa mkoa, kipindi kijacho angalau hawa watu wangetambuliwa kwenye ngazi kama walivyotambuliwa hapa, wakapewa hata mkono na meza kuu. Inapendeza sana kuwekwa kwenye utaratibu wetu. Ndugu washiriki, ndugu katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana wadau wa UNICEF kwa kujitoa na kujali afya zetu. Kipekee niwashukuru washiriki wote mlioko hapa na niwaombe tu washiriki wazuri wa kikao hiki kwa maendeleo ya halmashauri zetu za mkoa. Nategemea tutatoka katika kikao hiki na mikakati itakayowezesha halmashauri zetu kutekeleza kampeni ya usafi wa mazingira kwa ufanisi mkubwa. Hii ndio ilikuwa hotuba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambayo nimeisoma hapa kwenu, Mheshimiwa Injinia Marwa Rubirya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Katika jamii na taasisi zetu mbalimbali. Mkoa wetu wa Njombe umetekeleza hii kwa ufasaha mkubwa sana. Hadi kufikia mwezi Juni 2021, halmashauri ambayo inaongoza kwa kuwa na vyoo bora na vifaa vya kunawia mikono ya maji tiririka na sabuni ni halmashauri ya wilaya ya Njombe. Tuwapigie makofi sana. Vyoo bora kwa asilimia 99.9 ni sawa sawa na asilimia 100 ambavyo vimejengwa na vipo vinatumika, na vifaa vya kunawia mikono vimefikiwa katika asilimia 97.7. Juhudi ambazo zimechukuliwa ni kubwa mno, ambayo inapaswa kufikiwa kwa kila halmashauri, na nafikiri hapa ndio lengo letu litakalokuwa kubwa, kuhakikisha kwamba hivi viwango vya hali ya juu viwe katika halmashauri zetu sita. Na kupitia kikao hichi, nawaombeni sasa viongozi wote tuangalie mikakati ambayo itaweza kusaidia kuongeza kiwango cha matumizi ya vyoo bora kwenye jamii yetu na taasisi katika eneo letu lote la kazi, ili tuweze kufikia kiwango cha matumizi ya vyoo bora ambalo limewekwa lengo la asilimia 90. Lakini tunaona kabisa kwamba inawezekana, kwani wilaya ya Njombe imefikia zaidi ya kiwango hicho na kuwezesha kufikia lengo ambalo tumeliwekea ambapo hili lengo kitaifa limewekwa hadi Disemba 2023. Ndugu washiriki, napenda kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao ni shirika linalohudumia watoto ulimwenguni, yani UNICEF. Sina uhakika kama mwakilishi wake yuko hapa. Mwakilishi wake naona bado hajafika, lakini yupo njiani, atakuja kuongea na sisi pia kidogo baadaye watakapohudhuria. Lakini wao wametoa msaada mkubwa sana ambao umeweza kuleta hamasa na msaada wao katika sekta ya afya na hususan kwenye shughuli za usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunabidi tuwashukuru sana kwa hilo, na baadaye tutaendelea kuwatambua watakapokuwa hapa. Basi kwa ajili haya maneno machache ya utangulizi tu,
Jina naitwa Dr. Yesaya Mwasubila, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe. Sisi tumekusanyika hapa, sisi viongozi sisi wa upande wa halmashauri, lakini pia na viongozi wetu wa mkoa kufanya tathmini ya utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira. Na kikao hiki ambacho pia kinaongozwa na mkuu wa mkoa, na tushukuru kwa sababu pia tunajitathmini na kujifunza mengi na kuona yapi mapungufu yamejitokeza kipindi hiki cha tangia kampeni zianze 2012. Ni kweli tumeona mafanikio yapo kwa mkoa, hasa kwenye halmashauri zetu. Mojawapo kama halmashauri ya mji wa Njombe imeshinda, imekuwa mshindi wa kwanza kitaifa katika upande wa halmashauri za miji katika usafi wa mazingira. Lakini pia halmashauri ya mji, halmashauri ya wilaya ya Njombe imeshinda kwa upande wa ushindani wa halmashauri za wilaya pamoja na vijiji vingi. Sasa pia tumekusanyika hapa, wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Njombe wana baadhi ya vijiji ambavyo vilishinda, yani katika ushindani wa usafi wa mazingira vilishinda vijiji vingi sana kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwa hiyo pia kupitia kikao chake hiki cha mkuu wa mkoa ameona pia tujifunze kwa nini baadhi ya vijiji vingine katika halmashauri zetu sisi pia haviibuki kuwa mshindi. Kwa hiyo pia tumeona vijiji hivyo vilifanya nini. Vitu tulivyojifunza pia, kuna kitu ambacho tunaita kamati zile za usafi wa mazingira ambazo pia zina mwenyekiti na katibu, na hizi kamati zimekuwa karibu sana na kuweza kutoa elimu kwa nini kwa wananchi, hasa kwa upande wa katika ngazi ya kaya, na hiyo imeleta tija sana, na manake kila mwananchi anajua umuhimu wa kuwa na choo, na sio tu kuwa na choo, choo kilicho bora, na hasa hasa kuangalia vile vyoo ambavyo vya mfano wa vyoo vinavyotakiwa. Lakini haitoshi tu, kuna baadhi ya shule pia ambazo zimeonyesha zimefanya vizuri upande wa usafi wa mazingira na baadhi ya nyingine ya taasisi. Tumejifunza mengi katika kikao hiki ambacho kinaongozwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa, ambaye pia anashare na sisi vitu ambavyo vinafaa tuige kutoka kwa wenzetu. Kama sisi halmashauri ya mji wa Njombe, kwa nini tumeongoza sisi halmashauri ya mji wa Njombe kwa upande wa ushindani wa miji? Tumeshare naye. Tunafanya nini? Sisi kati ya moja hapo ya tunakuwa na vikao vile vya kila wiki. Kila wiki tuna siku ya Ijumaa tunakuwa na kikao cha kuzungumzia usafi wa mazingira. Tuko wapi na tunataka kufanya nini, lakini bajeti pia kupitia mapato yetu ya ndani tunakuwa na utaratibu wa kuweka na kuweka budget, kutenga budget kwa ajili ya usafi wa mazingira. Na sasa hivi halmashauri ya mji ina mpango wa kununua lori kwa ajili ya kusapoti shughuli za usafi wa mazingira. Lakini nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kututhamini na kutupa zawadi hiyo kwa ushindi. Imetupa milioni 20, cheti pamoja na vikombe, na hiyo kupitia Wizara ya Afya. Lakini haitoshi tu hiyo, tuliwahi pewa magari ya taka huko nyuma kwa sababu ya ushindi. Unajua halmashauri ya mji wa Njombe mfululizo imekuwa imeshinda zaidi ya mara 4 mfululizo. Halmashauri ya mji wa Njombe. Kwa hiyo mwanzo tulipewa matrekta, la pili tena tukapewa trekta, tukapewa la tatu hela kama takriban milioni 10. Lakini tena ushindi mwaka huu tena tumepata milioni 20.
Zote hizi hela tunaziweka kwenye shughuli za uboreshaji wa usafi wa mazingira. Kwa mimi namshukuru mkurugenzi wangu wa halmashauri ya mji wa Njombe ambaye pia akiwa amepewa hizi hela za serikali anatuambia zielekezwe katika maeneo ya kuboresha zaidi katika usafi wa mazingira kuanzia kaya pamoja na sehemu ya taasisi.
Shukrani.